Wako baadhi ya watu wako mstari wa mbele kabisa katika kuchafua watu wengine, na sababu kubwa ya watu inayopelekea kuwachafua watu wengine, moja ni swala la malezi. Watu waliolewa malezi, hasa malezi ya kutelekezwa, wana tabia hiyo ya kuweza kuwachafua wenzi wao, kwa sababu wao walipata tabu. Kwa hiyo wanaamini kwamba ili na wao wawe na hadhi na heshima, basi wachafue watu wengine. Lakini wengine wanachafua kwa tamaa tu, hasa tamaa za kisiasa, nafasi za madaraka, wanawachafua wenzao. Wengine wanachafua ili kuweza kutafuta watu wengi, viewers, katika mitandao ya kijamii. Lakini kwa taarifa yako, tabia ya kuchafua watu ina madhara makubwa. Swala la mwanzo, unaweza kufikishwa katika vyombo vya sheria. Kuna sheria maalum inazungumzia masuala ya Defamation Act, sheria zile za masuala ya kuchafua. Kama mtu atakufuatilia na kufikishwa katika vyombo vya sheria, basi ujiandae, unaweza ukahukumiwa kiuzembe. Lakini swala la pili, unapokuwa na tabia ya kuchafua watu, kumbuka watu na wewe wanaweza wakakuchafua, lakini si kukuchafua tu kwa tabia zako, lakini wanaweza kuchafua hata kivitendo. Watakukamata na watakudhuru, kwa sababu unajenga chuki na chuki inapelekea kisasi. Kwa hiyo kuwachafua watu na wao utawatengenezea kisasi, wanaweza kukudhuru kwa namna moja au nyingine. Tabia ya kuchafua watu vile vile kunashusha heshima yako. Wewe unaochafua watu, si watu wote watakao kusifu kwa kile kitu unachokifanya. Hapana, wako wengine wanakulani, wako wengine wanakuona wewe mtu ovyo kabisa, kwa sababu wewe mwenyewe una mambo yako mengi, mbona huchafuliwi? Lakini athari nyingine ya tabia ya kuchafua watu kiroho kabisa ni dhambi. Mungu anatusitiri na tuna mambo yetu mengi sana. Siku atuamua wewe leo atoe mambo yako yajulikane, utajisikiaje? Ama rafiki yako toa karibu atoe mambo yako yajulikane, utajisikiaje? Na tunaambiwa kimsitiri mwenzio, basi hata Mungu siku ya Kiyama atakusitiri. Acha tabia ya kuchafua watu, kwa sababu nawe una yako mengi, una kizazi chako, una jamaa zako, unaoyafanya nawe kuna siku utafanyiwa. Malipo ni duniani.